Tuna mradi Moita wa Monalo. Mi kupitia baraza hili mi naomba tu mradi wa Monalo kama inawezekana ifutwe kabisa, kwa sababu imekuwa ni kama, sijui hata nielezeje, ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakitaka kitokee. Nakumbuka Moita wamama waliandamana wakaenda paka Dodoma, waziri wa maji kipindi kile akaja, meneja mwenyewe shahidi, kuna vitu walifanyika pale, akaambiwa within a month, within mwezi moja mradi ule uwe umekamilika. Lakini paka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyoongea sasa hivi hakuna maji Moita. Hakuna maji Moita, na ukizingatia pale kuna sekondari kubwa iliyoko pale. Kwa hivyo unakuta wananchi wanateseka, wale wanafunzi wanateseka, mpaka sometimes wale wamama wanaenda na punda jeshini pale kuchota maji, wanakuja wanawasaidia wale wanafunzi walioko sekondari pale. Kwa hivyo mimi nafikiri mradi wa Monalo ni kwamba hamna. Hata injinia maji alikuwa anasema kwamba eti utafika na alarami. Umeanzia pale Moita, lakini Moita hakuna maji, utafikaje na alarami kama Moita hamna maji? Kwa hivyo mimi naomba mwenyekiti, kama inawezekana itafutwe njia mbadala ya wananchi wa Moita kupata maji, kwa sababu mradi wa Monalo hakuna, ni ubabaishaji tu. Kwa hivyo kama inawezekana at least hata hilo jina libadilishwe, kama tutapata labda namna nyingine. Kwa hivyo mimi naomba mwenyekiti, yani mradi wa Monalo imekuwa ni historia ambayo hamna. Lingine mimi nafikiri engineer maji kama inawezekana Moita at least tuna bwawa letu lile la zamani, kama inawezekana hata tunaomba basi hata ile pale turekebishiwe, kwa sababu mimi nakumbuka nilivyokuwa nasoma shule ya msingi Moita tulikuwa tunachota maji pale, tuna share na ng'ombe, lakini tunakunywa hivyo, sio sawa na kutokuwa na maji kabisa.
Mheshimiwa diwani wa viti maalum, mradi wa Monalo tuache kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe itawezekana, serikali imesha invest pale, sisi tuendelee kukarabati ule mradi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto inayojitokeza tena labda na baraza lako, tuna ajiri wataalamu kule kwa ajili ya kusimamia ile miradi. Wale wataalamu wanakataliwa, hususan fundi na muhasibu. Miradi ya maji isipoweza kukusanya maduhuli na kuyahifadhi, ile miradi haiwezi kuwa endelevu. Miradi hii ni ya kitaalamu, lazima kuwe kuna fundi. Jamii ukiachia hii miradi bila kuwa na mtaalamu wa kuweza kuisimamia, hii miradi haiwezi kuwa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na baraza lako ili tusaidie. Changamoto nyingine kama nilivyosema awali, huu mradi wa Monalo tunasema asilimia 95. Asilimia 95 ni ulazaji wa mabomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema hapo awali, mradi huu unapita kwenye maeneo mapori. Tuna ukarabati sana na yale mabomba yanakatwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe, tutakavyokarabati sasa hivi tutaikabidhi serikali ya kijiji. Tunapojenga mradi tunakabidhi serikali ya kijiji. Tukikuta imekatwa, serikali ya kijiji inabidi iwajibike. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hii imekuwa ni tabia. Tumefanya ukarabati mkubwa sana kule Monalo. Maji kabisa yanafika, tumekuwa na more advance. Tunasubiri hela nyingine, tukiomba, tukirudi huku nyuma wameshaharibu. Tulikarabati vituo 18. Jana nimefanya ukaguzi kule, nimekuta vituo kama 8 vimeshaharibiwa tena. Sasa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo haitakubalika kabisa.